السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na mada ya tahdhiru rijal min fitani nisa, kuwatahadharisha wanaume na fitna za wanawake. Hii ndiyo itakuwa mada yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tahdhiru rijal min fitani nisa, kuwatahadharisha wanaume na fitna za wanawake. Nataka kuwaambia kuwa fitnatun nisai fitnatun adhima, fitna ya wanawake ni fitna moja kubwa sana, ni fitna hatari ambayo haijawahi kuwaacha wanaume salama tangu zama hizo mpaka hivi sasa. Bado fitna ya wanawake ni fitna moja hatari sana, inawatafuna wengi katika wanaume ala marri al-ayami wal usur. Na ndiyo maana ukisoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kalamu rasulillah wa kalamu ahli al-ilm, utaona namna maneno yao yanavyoungana katika kumtahadharisha mwanaume na fitna hii ya mwanamke na kumwambia akae mbali na fitna hii, kwa sababu ni fitna moja kubwa ambayo wengi katika wanaume wametafunwa na fitna hii. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu, ndani ya surat Ali Imran anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Asema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu kupenda venye kutamaniwa Hali ya kuwa hivyo vyenye kutamaniwa ni wanawake, walbanin, watoto, walqanatir almuqantara, na mali nyingi zenye kukusanywa, minadh-dhahabi walfidda, ambazo mali hizo nyingi zenye kukusanywa ni dhahabu na fedha, walkhayl almusawwama, na farasi wazuri wazuri, wal an'am, na mifugo wanyama hoa, wal harth, na mashamba. Dhalika mata'ul hayati dunya, hivyo vyote vilivyotajwa ni starehe tu, ni starehe tu za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, na mbele ya Allah tu ndio ambako kuna marejeo mazuri. Sasa al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii ndani ya tafsiri yake, anasema yukhbiru ta'ala amma zuyyina linnasi fi hadhihi alhayati ad-dunya min anwa'i almaladhi min an-nisa'i walbanin, fabada'a bin-nisa'i li'anna alfitnata bihinna ashad. Yazingatia maneno ya al-Imam Ibn Kathir, anasema anakhabarisha Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusu mambo ambayo wamepambiwa watu kuyapenda katika haya maisha dunia, katika aina ya vitu vya kupata ladha na kusereheka navyo ni wanawake na watoto. Fabada bin nisai, akaanza Allah subhanahu wa ta'ala kuwataja wanawake katika aya hii, lianna alfitnata bihinna ashad, kwa sababu fitna inayopatikana kwa kupitia wao ni kubwa. Wanaume kufitinika kwa kupitia wanawake ndio mara nyingi. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi ndani ya tafsiri yake ana maneno mfano wa haya, anasema wakati anatafsiri aya hii, fabada bihinna likathrati tashawufi nufusi ilayhinna li'annahunna habailu shaytani wa fitnatu rijal fa fitnatu nisai ashaddu min jami'i al-ashya. Haya ni maneno ya al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fabada bihinna, Allah ameanza na wao, kwa maana wanawake, kuwataja wanawake katika aya hii, likathrati tashawufi nufusi ilayhinna, kwa sababu ya wingi wa kumili nafsi kwao. Nafsi za wanaume zinawapenda wanawake, likathrati tashawufi nufusi ilayhinna liannahunna habailu shaitan, na kwa sababu wao wanawake ndiyo mitego ya shaitani, wa fitnatu rijal, na ndio fitna wanaume ipo hapo. Shaitani akitaka kuwaangamiza wanaume huwa anapita katika mlango wa mwanamke, anapita upande wa mwanamke. Mwanamke ndio chambo cha shaitani ambacho anatumia kuvua samaki wake. Akishaona hakuwezi katika tauhid, hawezi kukutelezesha ukaingia katika shirki, ukaingia katika bid'a, basi anaanza kukuchokoa chokoa katika mlango wa wanawake. Anapitia upande huo kwa sababu anajua huko mwanaume ni mtu dhaifu. Al-Imam Al-Qurtubi anaendelea kusema fa fitnatun nisa'i ashaddu min jami'i al-ashya, fitna ya wanawake ni fitna kali, ni fitna kubwa kuliko fitna zote. Yaqulu Allah jalla wa ala wa khuliqa al-insanu dha'ifa, ameumbwa mwanadamu hali yako ni dhaifu. Al-Imam Ibn Kathir ndani ya tafsiri yake wakati anasherehesha aya hii ametaja maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Jalil Taus bin Kaisan al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fi amri an-nisa wa qala Waqi'un yadhhabu aqluhu indahun. Anasema Taus bin Kaisan al-Yamani kwamba udhaifu uliozungumzwa hapa ni jambo la wanawake, kwa maana mwanamume anakuwa dhaifu kwa wanawake. Waqi' akasema yadhhabu aqluhu indahunna, anasema akili ya mwanaume inaondoka, inaruka mbele ya wanawake. Akili ya mwanaume inaruka, inaondoka mbele ya wanawake. Na hili ukilichunguza utaona lina ukweli. Unaweza ukawakuta watu wamekaa katika maskani, wametulia, wanapiga stori zao vizuri kabisa, lakini akipita mwanamke mzuri utawaona namna watakavyohangaishwa na yule, watakavyopapatika na kudangana. Mara mtu asimame, mara akae, mara ajinyooshe, mara aangalie kwa kuibiaibia. Bali wapo baadhi yao wanaweza wakageuka wakamwangalia mpaka shingo ikafika mwisho, lakini analazimisha hivyo hivyo. Nini nataka kunyonga? Kadhalika kuna baadhi ya wanaume kwa sababu wamekumbwa na fitna ya wanawake, basi anakuwa ni kama zuzu ndani ya nyumba yake, hana kauli, hana neno. Madhambi na maasi na machafu yanafanywa mbele yake, yanafanywa na mkewe, yeye amenyamazia kimya, bali achekacheka tu kwa sababu anampenda. Hub, mapenzi yamemghilibu, akamsahau Allah, akamsahau Mtume, akasahau dini, mpaka maasi yanafanywa mbele yake, anachekacheka tu kwa sababu anampenda mkewe. Tayib, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, wala halaumiwi kupenda wanawake, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya wanaume, na huo ndio ukamilifu wa mwanaume. Na huenda kinyume chake ni upungufu na udhaifu, na huenda familia kamwekea kikao, kwa nini haowi? Kwa mtu halaumiwi, kwa nini anapenda wanawake? Kwa nini anampenda mkewe? Kwa sababu hiyo ndio asili. Lakini atalaumiwa ikiwa imefikia mahala amekumbwa na fitna za hawa wanawake, akashindwa kujitambua, akili yake ikaruka. Hapa sasa atalaumiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na uogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, kwa hakika fitna ya mwanzo ya bani Israila ilikuwa kwa wanawake. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anasherehesha hadithi hii anasema, wa maanahu tajannabu liftitana biha wa bin nisa wa tadkhulu fi an-nisa'i az-zawjat wa ghayruhunna wa aktharuhunna fitnatan az-zawjat. Anasema al-Imam an-Nawawi, na maana ya hadithi hii, maana yake jiepusheni na kufitinika na hiyo dunia, kadhalika jiepusheni na kufitinika na wanawake. Na wanaingia katika wanawake waliotahadharishwa kwamba msifitinike nao na wala msifitinike na fitina yao, wanaingia wake zenu na wake kando, wanawake kando, kwa maana wale ambao sio wake zenu, wa ghairuhunna, na wengineo wasiokuwa wake zenu, wa aktharuhunna fitnatan, lakini wengi wao, wakubwa wao, wakali wao kwa fitna, azawjat, ni wake wanaongoza kwa fitini waume zao. Mke ni mtu mmoja hatari sana kama haukuwa makini. Anaweza akakufanya wewe ukagombana na ndugu na jamaa na marafiki, ukashindwa kuwajali wazazi wako, baba na mama, kadhalika ndugu zako kwa ujumla. Ikawa wewe unastereheka, unakula maisha mazuri na mkeo, lakini jamaa zako, baba, mama, ndugu wanaishi kwa njaa na tabu. Mke kakusahaulisha ulikotoka. Mwanamke ni kiumbe hatari kama hukuwa makini. Mwanamke ni kiumbe hatari kama hukuwa makini. Bali mwanamke anaweza akakutoa katika kheri, anaweza akakutoa katika mstari wa sawa, akakufanya uchukie kheri, uwe mvivu katika ibada za sampuli mbalimbali, swala za jamaa, kadhalika katika mutalaa, ikawa wewe huwezi kupitia durusi zako kwa sababu ya mwanamke. Bali mwanamke anaweza akakutoa kabisa katika jambo la talabu ilmi, akakutoa katika njia ya kutafuta elimu, akakwambia mimi naona tunaishi kwa tabu hapa, Tunaishi kwa njaa, dhiki, mwanzo mwisho. Mwangalie fulani ana nyumba, ana gari, ana hiki, ana kile, ana duka, ana vitu vizuri. Si ungetoka? Na wewe ungetoka ukaenda ukatafuta maisha. Miaka 5, 6, 7, 8, 10, ukishapata utarudi. Sasa wewe kama umetekwa na fitna mwanamke, kama akili yako imeshikiliwa na mkeo, basi utaiona kwamba ni rai nzuri sana na utamtii katika hilo. Kumbe unatoka katika njia. Kumbe unatoka katika njia. Haina maana, na mara nyingi maneno haya si tunazungumza mara kwa mara. Tunapozungumza maneno mfano kama haya, hatuna maana kwa kuwa talibu ilmi basi uitelekeze familia yako. Ifikie mahala hujui mtoto wako anakula nini, inafikia mahala hujui kabisa mtoto wako anakula nini wala anavaa nini, hujui mkeo anakula nini wala anavaa nini. Kila unachoomba wewe huna, ukiomba hiki sina, ukiomba kile sina, wewe ni mtu wa sina tu, sina tu, sina tu, mpaka mwisho unaitwa mume sina. Utakimbiwa na wanawake, ubaki na vitabu vyako, ubaki na mutamima au dura. Wao wanafikiri vitabu vinaliwa. Pambana, hakikisha watu wale biidhnillahi tabarak wa taala, hakikisha watu wavae. Hata kama ni talibu ilmi una majukumu, pambana watu wale, lakini huku ukijitahidi usitoke katika njia. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kumbukeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Usama ibn Zaid. Anasema Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume. Mtume anasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu yoyote ile ambayo ina madhara mno kwa wanaume kama fitna wanawake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe anakiri kwamba hajawahi kuacha mtihani kwa wanaume kama mtihani wa wanawake. Hajawahi kuacha fitna ambayo inawatafuna wengi katika wanaume kama fitna ya wanawake. Al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii amezungumza maneno mazuri sana, yasikilizeni. Anasema, wa fi qawli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa'i dalilun ala 'idami fitnati an-nisa, wa annahu yajibu alayna at-taharruz biqadri al-mustata'i min al-wuqu'i fi fitnatihinna, li'anna al-mar'ata taftinu ar-rajula hatta rubbama yakfuru billahi al-'azim min ajliha, ففتنة النساء فتنة عظيمة لأنها تدخل على الإنسان التقي والعالم والجاهل والفاسق وعلى كل أحد. Sikilizeni maneno haya ya Imam al-Allama, anasema wa fi qawli rasul, na kuna katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali, anasema kuna katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalilun ala idhami fitnati nisa, kuna dalili juu ya ukubwa wa fitna ya wanawake. Wa annahu yajibu alaina taharruzu biqadri almustata'i, na kwamba mambo yalivyo inapasa juu yetu kujichunga kwa kiasi kinachowezekanwa, min alwuqu'i fi fitnatihinna, kutotumbukia katika fitna zao. Lianna almar'ata taftinu rajula hatta rubbama yakfuru billahi alazim min ajliha, kwa sababu mwanamke anaweza akamfitini mwanaume ikafikia mahala akamkufuru Mola wake mkubwa kwa ajili ya mwanamke. Fa fitnatun nisa'i fitnatun adhima, fitna ya mwanamke au fitna ya wanawake ni fitna moja kubwa. Kwa nini? Liannaha tadkhulu ala al-insani taqi, kwa Sababu hiyo fitna ya wanawake inaingia kwa mtu mcha Mungu, wal alim, na pia inaingia kwa mwanachuoni, kwa shekhe pia, naye pia anakumbwa na hiyo fitna, wal jahil, na mtu mjinga, wal fasiki, na mtu muovu, wala kulli ahadin, na kwa kila mtu. Fitna ya mwanamke haijawahi kuwaacha wanaume salama, inaingia kote kote, inawakumba wote, kuanzia wanaume wa masokoni, mitaani, misikitini na madaris kwa ujumla. Na bila shaka kisa cha muadhin kipo wazi. Kuna muadhin mmoja siku moja alipanda katika sehemu ya kuadhinia. Kisa hiki amekitaja Ibn Jauzi, kadhalika Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Sasa wakati katika harakati ya kuadhini, akatupa macho yake mbele, akakiona kitu ambacho nafsi yake ilishindwa kuhimili. Alimuona binti mmoja mzuri wa Kinaswara. Baada ya kumaliza harakati zake akamfuata, akamwambia, mimi nataka nikuoe, nafsi yangu imeshindwa kujizuia kwako, naomba unikubalie nikuoe. Akamwambia, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, haiwezekani. Kama kweli unanipenda, kama kweli unanipenda, badili dini, kuwa mnaswara, kisha utaolewa na mimi. Fatanasara. Jamaa akakubali kubadili dini, akaingia katika Ukristo kwa sababu ya mwanamke, akakumbwa na fitna ya mwanamke. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Wanawake si watu wa mchezo, ni viumbe hatari, wana uwezo wa kukubadilisha, wakakutoa katika mstari. Na ndio maana Imam Sa'id ibn al-Musayyib anasema, ma aisa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaytani hajawahi kukata tamaa katika jambo lolote lile, isipokuwa analijia jambo hilo kwa upande wa wanawake. Akishaona kwamba jambo hili siliwezi, basi anawatumia wanawake. Ni watu wangapi wamefitinika na wanawake, wametafunwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Ni wengi. Kuna watu walikuwa wanaheshimika, lakini wametafunwa na fitna na wanawake, wengine wakafumaniwa wakati wa ngeo, na wengine hadhi zao zilikuwa ni za juu, ni watu ambao wanaonekana wa maana katika jamii, ni watu ambao wanaheshimika, lakini wakaporomoshwa na fitna za wanawake. Wangapi katika maustadhi na walimu wamefukuzwa katika misikiti na madaris kwa sababu ya kukumbwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Watu wengi sana. Na ndio maana Al-Imam Sa'id ibn Musayyib akasema, ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi kinanitia hofu na kiogopa sana kama wanawake. Mimi naogopa wanawake sana. Anazungumza maneno haya tayari kashatimiza umri wa miaka 84, wa huwa ibn 84 sana, wa qad dhahabat ihda aynayhi wa huwa ya'shu bil ukhra. Tayari manake ashatimiza miaka 84 na moja katika jicho lake lishapofuka, limebakia jicho moja, tena linaona kwa mbali, lakini anasema ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi ninakiogopa hapa ulimwenguni kama wanawake. Je, sisi tupo hivyo? Bali uhalisia tupo kinyume na haya. Wengi katika sisi ambao wanaokumbwa na fitna hizi za wanawake, utagundua ni kwa sababu ya kujikomba komba kwao. Mtu anaweza akamwangalia mwanamke kwa jicho la kuachilia tangu alipotokea mpaka anazama, anamaliza viungo, mara anaangalia hiki, mara kile, mara kile, na si mkewe, kakutana naye barabarani tu. Bali kuna watu wengine wanapozungumza na wanawake wanazungumza kwa maneno ya istirsal, wanajiachia kabisa, na huenda akachukua namba, wakachati, wakazungumza usiku pasina dharura yoyote. Bali kuna watu wana namba za wake wa watu, bali kuna watu wana namba mpaka namba za wake za watu wanazo, bali wanaotongoza wake za watu na kuwafisidi katika ndoa zao watoke. Alafu akikaa katika maskani huzungumza maneno ya kifadhuli kabisa, unajua mimi nina maradhi ya wanawake.
Mimi nina mtihani, siwezi kujizuia kwa wanawake, nina maradhi. Pumbavu kweli wewe. Kwa hiyo kwa kuwa una maradhi basi unaona tiba yake ni wake za watu, sio? Wewe maradhi yako tiba yake ni wake za watu, sio? Sasa kama akili hii itakuwa ipo kwa kila mwanaume, hii dunia itakuwa ni dunia ya aina gani? Sitaharibika, sitachafuka. Maana atatokea mtu mfano wako akakwambia mimi nimekuzidi maradufu, mimi ndo nina wazimu kabisa, siwezi kujizuia kwa wanawake, hata mama yako na dada yako pia mimi wananichanganya. Unasemaje? Utamruhusu? Acha ujinga. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa. Kama kweli una maradhi, acha munkar, nafanya asbabu ambazo zitakutenga mbali na fitna za wanawake, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na si kuiendekeza nafsi yako. Muda umekwenda sana, namuomba Allah atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir li wal walidayya wa li jami'il muslimin. Allahumma ighfir li wal walidayya wal jami'il muslimin al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati an-nisa wa makrihin. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati an-nisa wa makrihin. Allahumma ansur kitabak wa sunnata nabiyyik wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur kitabak wa sunnata nabiyyik wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur kitabak wa sunnata nabiyyika wal muslimina fi kulli makan. Wa sallallahu ala nabiyyina.